Nashukuru sana kwa kuja, na kwa kweli watu walisema una kitu ndani yako. Leo mimi mwenyewe nimekuwa ni shuhuda wa iko kitu ambacho ulichokibeba katika nafsi yako. Unajua, nimeangalia design zako, hata mishipa yangu ya damu imekuwa ikipeleka damu kwa haraka kwa sababu imekaa kwa mpangilio maalum. Ni mtu ambaye tulikuwa tunamtaka katika hii kampuni kwa muda mrefu sana. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kilichomfanya Naomi kuweza kuacha mtu ambaye anaweza kuipeleka kampuni yetu mbali na kuchukua mtu ambaye hakuna popote ambapo atakapotupeleka.
Bosi, yawezekana wakati mwingine namna mtu anavyoliona jambo, yawezekana kwake zile design hakuziona kama ni nzuri, ama namna alivyokuwa ana judge, labda sikujibu maswali vizuri kwa upande wake, siwezi kujua. Lakini mimi najiamini katika kitu ambacho nitakachokifanya katika hii kampuni, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, tena naipenda kwa moyo mmoja. Ni kazi ambayo nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu, japokuwa bado nilikuwa sijaingia katika ushindani wa masuala haya ya urembo, lakini najua kwamba naweza.
Basi nikuombe utusamee sana, na nimemuita hapa Naomi kwa sababu nataka aweze kuja kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo aliyoyasema ambayo ni ya uongo. Kitu alichokileta ni cha uongo, amekuharibia jina lako. Ni lazima aweze kulisafisha jina lako ili unapokuja kuanza kazi katika hii kampuni watu wasiwe wanakuangalia kwa jicho la tofauti. Huo unafanya kazi yako kwa uhuru na kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa hiyo ni lazima Naomi aje hapa.
Hapana bosi, sio lazima aweze kuniomba mimi msamaha, kwa sababu mimi sijui katika maono yake, lakini mimi sijafanya kitu kama hicho alichokisema, wala chuoni sikuwahi kufanya hayo aliyoyasema. Lakini mimi naona tu maadam kazi hii nimeipata, kwa kweli hilo ni farijiko langu la kwanza, kwa sababu nilikuwa nahitaji kweli hii kazi, na kiukweli ni kazi ambayo ilikuwa katika ndoto zangu na nilikuwa na matamanio ya kuweza kuifanya.
Naomi, kile kitu ambacho ulichokizungumza ukiwa unafanya interview kwa hawa wenzako, naomba ukieleze hapa tukiwa na huyu binti. Na lengo kuu la hii, nataka nivunje mzizi wa fitina kwamba kesho na kesho kutwa usije ukasema huyu binti alipata kazi kwa sababu ya kutembea na mimi, kwa sababu hiyo pia inaweza ikakutoka katika mdomo wako. Ni jambo ambalo silitaki hata kidogo. Kwa hiyo naomba uzungumze hapa.
Emily, tafadhali naomba unisamehe. Yale yote niliyoongea yalikuwa hayana ukweli wowote. Ni mdomo tu uliropoka. Lakini sikuwa na nia mbaya. Ni kweli kazi unaiweza, lakini nilikuwa tu na sitaki uje ufanye kazi katika hii kampuni kwa sababu tumewahi kusoma wote. Hilo tu ndo lilikuwa ni lengo langu kubwa. Naomba unisamehe. Hakitojirudia tena kitendo kama hichi hata kidogo.
Kumbe haikuwa kweli. He?
Unaona sasa, kila wakati nimekuwa nikiwaambia unapokuwa unafanya kazi, fanya kazi kwa weledi. Nini sasa hii? Ulimsingizia binti wa watu. Sasa sikiliza nikwambie Naomi, katika position ambayo uliokuwa nayo, kwa sababu mlishirikiana wote watatu kuweza kuamua ni nani aweze kupita, Amaya atakuwa ni boss na wewe utakuwa chini yake. Barua na kila kitu tayari nimekishaandaa. Kama hutaki, acha kazi, nenda katafute kazi sehemu nyingine. Hii imekuwa hatari sana. Nisikilizeni nyinyi nyote. Huyu Emily ni mmoja kati ya wafanyakazi wa hii kampuni. Nazungumza, huyu Emily ni mmoja kati ya wafanyakazi wa hii kampuni, na kama kuna mtu ataona kama hawezi kufanya kazi na Emily, milango iko wazi, anaweza kuondoka. Tunachotaka, lengo kubwa ni kupata watu ambao tutakaoendesha hii kampuni vizuri ili tuweze kufika mbali, na sio watu wa kutuharibia kampuni. Naomba mtoke katika ofisi yangu. Emily, naomba ubaki uweze kuchukua barua yako ya kuanza kazi.
Dada samahani, ulipoondoka alikuja yule mwanamke ambaye ulisema asifike hapa nyumbani, na aligonga mlango kama anataka kung'oa.
Aligonga mlango kama anataka kung'oa. Anajua thamani ya huu mlango? Eti nakuuliza wewe, kigagula mweusi, anajua thamani ya huu mlango? Anajua bei yake? Sikiliza nikwambie, kama ulimruhusu akaingia huku ndani kwangu, nikiangalia zile kamera, utaondoka usiku wa manane na sitokupa hata shilingi 100.
Nilikwambia asiingie huku ndani wala kukaribia mlango wangu. Alikuja kufata nini? Alikueleza alichokuja kufata? Si nimeshamwambia sitaki kumuona hapa.
Sikuweza kumruhusu akaingia huku ndani kwa sababu tayari ulikuwa umeshanipatia maelekezo ya yeye kuto kuingia huku ndani. Dada alisema anakuja kukutafuta, akasema kwamba kuna pesa anakudai, lakini unamzungusha hutaki kumlipa. Alibwabwaja maneno mengi sana na akasema hata wewe una roho ngumu kama muuza sumu. Nilimwambia asikutukane, lakini hakuacha kulalama, na mimi sikuwa na kitu cha kufanya. Nilimwacha aweze kupiga zogo hapo, na mwishowe alichoka, alikaukiwa na mate na kuondoka zake.
Anasema kwamba mimi nina nini? Anawezaje kunitukana? Mtu niliyemlea, niliyemuokota. Nilimuokota kwanza, nikaja nikamlea katika nyumba nzuri. Hajawahi kukaa hata nyumba kama hii. Ananiita mimi nini? Huyu mtoto anataka kunipanda kichwani eh? Sasa hivi akija, naomba uniite nitoke hapo nje, halafu aje anieleze. Ananuka mavi, nimemsafisha mimi, halafu anasubutu kuleta mambo ya kipuuzi hapa.
Sawa dada, alisema atarudi, na akasema akirudi wakati mwingine atakuja kulifanya vurugu hapa. Dada, kiukweli mimi nimepambana. Yule mtoto anaonekana hana adabu, kwa sababu yale maneno alikuwa anatoa ni mpaka kwa majirani alikuwa anafika. Nilimwambia usimtukane huyu mama, ni mtu mwema, anakaa na watu vyema, kwa nini unaweza kumtukana namna hii? Lakini alikuwa asikii, ni kuropokwa tu na maneno, na wakati mwingine hata anaweza hata kulia kama vile amefiwa. Majirani walisimama huko nje wakiwa wanamtizama.
Yaani natamani kama ningekuwa hapa, asiniletee upumbavu, mjinga mkubwa. Hao majirani ni kina nani? Watafanya nini katika nyumba yangu?
Bosi wangu, mi nilikuwa nimekuwahi tu nije nipulize kipenga. Kipenga kimelia dakika 10. Bosi, uko vizuri? Bosi, sikiliza nikwambie. Yaani hapa sijafikisha hata mguu wangu nyumbani. Nilimwacha mama tu akiwa anaelekea nyumbani, nikasema ngoja nije nimuone bosi jamani. Bosi anuniwi, nanuniaje bosi mjini? Nitaishije bosi? Kwa hiyo nilikuwa naomba dakika zako tu niweze kwenda nyumbani nikatie hata baraka kidogo, alafu nitakutafuta bosi. Kipenga tushakipuliza bwana. Eh? Bosi. Yaani nilikuwa nimekumisi bosi wangu. Ukinichapa tena laki hapo. Yaani mimi nitafurahi kama nini?
Ei wewe, hata huwezi kuja mara moja jamani ukasema leo Maki, leo nimekuja kukuona bila hata kudai ya pesa. Yaani ukishamaliza shughuli ni pesa tu unataka. Hata hujui kwamba mimi nimetoka huko na matatizo gani. Ni kweli mimi ni bosi, lakini sio wakati wote tunakuwa tumeshika pesa bwana. Wakati mwingine unakuta ka pesa kamekimbia, wakati mwingine unakuta kako mkononi. Eh? Heti sikiliza nikwambie wewe, we nenda nyumbani kwanza, nenda kakae upige hadithi na mama yako. Alafu mimi nikipata hizo pesa nitakupatia. Mimi si bosi wako, tunaonana kila wakati. Eh? Ndege wa kwako manati ya nini?
Jamani bosi, kifute jasho jamani. Umeniona namna nilivyojituma? Yaani kwenye mpira nilikuwa na udaka dana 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 dana, nikiwa najua jabasi kuna kafungu kangu. Nichape basi na noti jamani. Ukinichapa na noti na kuhakikishia tena hata nyumbani naweza nikaenda nikatoka nikaja kwako. Sikiliza nikwambie bosi. Bosi, bosi bwana. Bosi mbona bosi uwaga aongei maneno mengi jamani. Bosi vipi tena maneno yanatoka wapi? Bosi ni kuchapa tu na mipesa. Nichape na mipesa mtoto. Si unaniona mwenyewe? Mwili 80 namba 8 wanasema wenyewe. Nimeumbika nikaumbikaje? Eh? Bosi, mtoto wote unammiliki wewe. Lakini kutoa pesa hapo unakuwa mgumu tena nini tena?
Dana dana wapi? Dana dana wapi wakati mimi nilikuwa nimechoka leo bwana. Sikiliza nikwambie bana. Leo wako kama mchezo kawe kabasi hata kamkopo. Hey, mimi nimeshakwambia leo bosi sina pesa. Wewe unakazana bosi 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 bosi. Bosi ya nini? Hata boksi pia lina bosi wake. Sikiliza nikwambie wewe Grace. Wakati mwingine muone hata mtu huruma. Yaani wewe unamnyonya mtu, unamnyonya, unamfiringa mpaka damu yote inakaribia kukauka. Nani ataniwekea damu? Eh? Jamani, nikajua leo basi umenipa ya nyongeza. Lakini kumbe bado unataka na pesa.
Hivi kaka, kweli unataka kumuoa yule mwanamke? Anaonekana sio mwanamke hata wa kuweza kuweka ndani. Yule mwanamke hata akija hapa, hata kikombe alichokunywa nacho chai hawezi kusogeza. Sasa ni mwanamke wa namna gani huyo kaka? Unaona kabisa kwamba huyo atakufaa katika maisha yako. Sio kwamba nakuingilia kaka yangu. Najua wewe ni mtu mzima, unaweza kufanya chaguzi ambazo ni sahihi katika maisha yako, lakini mimi nakuonea huruma. Huyo mwanamke hata ukiumwa itakuja kuwa ni tatizo.
Mdogo wangu, unafikiri mimi napenda kuweza kuwa na huyu mwanamke?
Lakini sipendi mtoto wangu aje alelewe na mwanaume mwingine. Amebeba kiumbe changu katika tumbo lake. Lakini kinachonishangaza ni huyu mwanamke kwamba bado anakunywa pombe. Lakini pia nimepata wazo. Unajua ni nini mdogo wangu hana? Wala hata usijali. Nataka nijue kama kweli ana ujauzito wangu. Kwa sababu kama anakunywa pombe kiasi hiki, anaondoka katika mashughuli hata kuaga agi, mpaka nimtafute ananiambia yuko sijui ameenda wapi na mama yake. Naona hapa kuna mkanganyiko.
Mjamzito? Hapana bwana, sio mjamzito. Mwanamke mjamzito hawezi kukaa kama yeye, hawezi kukua kama yeye. Yule mwanamke anavuta masigara, anakunywa na pombe. Kweli anaweza kuwa mjamzito? Yaani ina maana amjali mtoto kiasi hicho? Kaka yangu, yaani ni bora hujiokoe mapema kabla haujafikwa na kubwa zaidi. Huyu mwanamke mimi huwa namtizama sana pindi anapokuja hapa. Angalia viguo vyake, ni kama vya mwanamke ambaye anayejiuza. Wewe una uhakika gani kama kweli ametoka na mama yake? Labda kama ana bwana yake mwingine.
Hapo ndo nitakapokuwa nimejua. Nataka niweze kumuona, sijui nilipumbazwa na nini. Unajua huyu mwanamke mimi hakuwa chaguo langu, mdogo wangu. Ndio maana unaniona kaka yako siku hizi hata usingizi wenyewe kupata sipati. Nakuwa yani kama ni mtu ambaye yani ninakimbizwa na mizimu kwa sababu ya huyu mwanamke. Mimi nilikuwa nimempenda ndugu yake mwingine ambaye mimi alikuwa ni chaguo langu, lakini kwa upumbavu wangu niliweza kumwacha na kwenda, ambao huo ni upumbavu ambao nimefanya katika maisha yangu, yani hata sijui nisemeje. Lakini jua kaka yako nimevurugikiwa. We nipe chakula bwana nile.
Dudumizi, nina kazi juu yako, nataka unifanyie. Nitakulipa chochote utakachokitaka, lakini ufanye iwe ni kazi safi. Mtu yoyote asigundue ni nani amefanya. Dudumizi, huyu mtu ni lazima afe.
Sawa, kazi rahisi sana hiyo. Utanipa taarifa za huyo mtu ambaye anatakiwa kufa, na pia nitachukua kianzio. Kazi itakuwa ni milioni 30, 15 za awali. Nikimaliza kazi utanimalizia 15 za mwisho, na usijali kuhusu hilo. Kazi itakuwa ni safi tena safi kweli kweli.